Kutokana na madai ya kwamba Diamond sio baba mzazi wa Nillan kuzidi mitandaoni, sasa madai haya yamefikia level ya familia. Kama unakumbuka kwamba miezi michache au tuseme kipindi ambacho Nillan yuko kwenye 40, kulikuwa na story nyingi sana kwamba mtoto huyo hapo sio wa Diamond, na watu wengi wakahitaji kwamba DNA ipimwe, na Diamond kwa mdomo wake akasema kwamba yule ni mtoto wake na hakuna DNA ambayo itahitajika, na kwamba watu wasifuatilie maisha yake binafsi, wafuatilie mziki wake na kazi zake tu. Sasa story ya DNA imerudi tena leo asubuhi. Story hiyo imezidi kuwa kubwa sana, ikafikia kwamba mpaka mama yake Diamond mwenyewe akaamua kuongea neno kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Mama yake Diamond kwa jina analotumia kwenye mtandao linaitwa Mama Dangote, akaandika, unajua, aliweka video ambayo inaonyesha vifaa mbalimbali pamoja na nguo ambazo zitakuwa, au tuseme kwa ujumla aliweka malizi ya birthday ya Tiffah ambayo itafanyika tarehe 18, na akaandika caption ifuatayo. Akaandika, unajua nataka kuchukua faili zangu zote nikuletee huko South Mama T. Huo mtambo wako wa photocopy utakuwa balaa. Yaani nikiwatazama watoto hawa kama najitazama katika kioo. Na Tiffah ukaona uibe na shingo ya bibi. Akamwambia Tiffah kwamba Tiffah akaamua aibe shingo ya bibi kwamba wamefanana na yeye. Kwa hiyo hii caption inaelezea kwamba ni yeye aliandika baada ya kuona kwamba watu wamezidi kusema madai kwamba watoto hawa sio hasa Nillan, kwamba sio mtoto wa Diamond, ni mtoto wa aliyekuwa mume wa Zari ambaye ni marehemu hivi sasa Ivan, na madai hayo yalizidi kwa siku ya leo yalizidi sana mtandaoni. Hivyo Mama Diamond akaamua aingilie kati, wakati Diamond mwenyewe akiwa kimya. Kwa hiyo Mama Diamond aliandika hivi ionekane ili kusafisha hali ya hewa kwamba watoto hao wamefanana na yeye bibi, kwa hiyo hakuna namna yoyote kwamba watoto hao watakuwa sio wa Diamond, au tuseme Nillan sio mtoto wa Diamond, hakuna namna yoyote kwa sababu amefanana na yeye Mama Dangote ambaye ni Bi Sandra, ambaye ndo mama halisi wa Diamond. Kwa hiyo story hii imezidi kusisimua watu, na kutokana na caption hii hapa au post hii ya mama yake wa Diamond imeweza kuleta ahueni kwa watu ambao walikuwa na wasiwasi. Yawezekana kwamba mtoto huyu sio wa Diamond kweli, kutokana na kwamba Diamond mwenyewe hajasema chochote. Kwa hiyo toa comment yako hapo chini kuhusiana na caption hii, au wewe unafikiriaje kuhusiana na mtoto huyu wa Diamond ama mtoto Prince Nillan. Lakini ukishafanya hivyo, tafadhali naomba subscribe channel hii hapa na twende pamoja.